Ushauri wako ambao mara kwa mara umeendelea kutoa kwa wafuasi wote wa mwanao Yesu Kristo kupitia kujidhihirisha kwako katika maono mbalimbali duniani kote, ukitusihi sana tuweze kuungama dhambi zetu, kufanya malipizi ya dhambi hizo na kuwa na nia njema ya kuishi maisha ya mwanga wa mwanao Yesu Kristo. Mama yetu, zidi kutuombea. Tunapitia katika ulimwengu ulio na majaribio mengi na changamoto nyingi sana, lakini ukiwa mwombezi wetu, msaidizi wetu mbele ya mwanao Yesu Kristo, nasi tukikubali kusikiliza mawaidha yako na ushauri wako, tutaacha kutepetea katika imani hii na kusimama imara kuhesabiwa kati ya wana waaminifu wako na wa mwanao Yesu Kristo. Alasiri ya leo tumepiga magoti mbele zako. Bariki kila mmoja wetu. Unaelewa changamoto ambazo kila mmoja wetu anapitia, shida tulizo nazo, lakini bado tunaona fahari ya kufika katika nyumba hii kukushukuru kwa sababu bado tu hai, hivi kwamba unatupa moyo na motisha kwamba shida hizo na changamoto hizo hazina neno la mwisho kuhusu kila mmoja wetu, bali Mungu muumba wetu, mkombozi wetu na msaidizi wetu ndiye aliye na neno la mwisho yanayomhusu kila mmoja wetu aliye hapa na hata asiye hapa. Endelea kutembea katika parokia hii, jitafutie watoto wako ambao wamepotea, wamechotwa na raha na anasa za dunia hii, hawana muda nawe, licha ya kuwa walibatizwa na kushirikishwa sakramenti zingine nyingi katika kanisa lako, lakini wamepagawa kwa yule mwovu ambaye amewachanganya na kutokuendelea kudhamini hilo walilolipokea, hilo waliloahidi, hilo waliloapa kulipata na kulitimiza maishani mwao. Hivi kwamba unapotubariki alasiri ya leo, bariki kila Mkristo wa parokia hii, bariki wazazi wetu, kaka na dada zetu, bariki watoto wetu, bariki marafiki wote wa parokia hii, bariki wale wote ambao umetuuliza tuwakumbuke katika sala zetu, hata wale tulioahidi kuwakumbuka katika maombi yetu. Tunawakumbuka pia wasio na waombezi maishani mwao, wameendelea kusononeka na kujihisi kuishi katika upweke, ulimwengu usiwakumbuka hao wanaohitaji sala zetu na msaada wetu. Mungu mwema, changamoto za kila mmoja wetu wazifahamu, hivyo tunakuomba kwa njia ya kipekee tusaidie katika shida na matatizo yetu, na hasa kilio ambacho kinatoka manyumbani mwetu kwa Sababu ya watoto wetu na hata wazazi wetu wasioishi pamoja, wasiosikilizana, familia ambazo zina vita sio tu ya kimwili, hata pia ya maneno, wanapoendelea kukwaruzana siku kwa siku. Tembea katika familia hizo wakati huu wa Kwaresma, ili kila mmoja wetu apate kujishusha, kumsikiliza mwenzake, kuombana msamaha na kusameheana kutoka moyoni, ili pendo lako lizidi kuunganisha familia zetu. Kinga watoto wetu na anasa na raha za ulimwengu huu, madawa ya kulevya ambayo yamelemea ndugu zetu, unywaji wa pombe kupindukia, hivi kwamba hata elimu ambao watoto wetu wamepata haina msaada tena katika maisha yao, sababu ya kukata tamaa kutokana na changamoto wanazozipitia. Mungu mwema, rudisha matumaini kwa vijana wetu, tukiwaweka hata wakfu wote walio mashuleni wanaoendelea na masomo yao, wakinge na tabia zisizo za kuridhisha, wakinge na maadui wa maisha ya watoto wetu. Ni Mungu mwema, elimu wanaoipata isiwe ni ya kuwapokonya maadili yao, bali ni ya kuwasaidia kukuza utu na maadili na kuendelea kukutegemea katika kila hatua ya maisha yao. Tembelea wagonjwa wetu walio manyumbani na hata mahospitalini. Mungu mwema, wewe ndiwe mponyaji wa kweli. Sikiliza kilio cha wagonjwa wetu. Sikiliza dua na sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya hao wanaopitia magumu ya miili yao na hata kimawazo. Tuliza dhoruba iliyo maishani mwao kwa kuwarudishia afya ya roho na ya mwili. Unapowaponya roho zao kutokana na majeraha ya dhambi na kutokana na majeraha ya maradhi mbalimbali maishani mwao. Hata sisi tulio hapa tuna majeraha yaliyosababishwa na dhambi, tunakuomba uponye roho zetu. Mengi yaliyo ndani yetu yanayotutia kiwewe na hofu kubwa mara nyingi tunapoyawaza na tunapoyapitia. Ee Daktari wa madaktari, ponya magonjwa hayo, tushikamanishe na pasiwe na yeyote atakayetetereka katika imani yake. Kama ni mapenzi yako, tukutukuze na tuweze kukushuhudia kwa ndugu zetu kupitia magonjwa yetu mbalimbali. Bali kama ulivyokinga roho ya Ayubu isiguzwe na yule mwovu, kinga roho zetu pia. Na zaidi tujalie neema kustahimili yote, tukiwa na matarajio makubwa kwamba siku moja tutakuona na kuishi nawe milele yote mbinguni. Basi tembea nasi, dumu nasi na kuwa mshindi wetu katika maisha haya na maisha yajayo. Tukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyepata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa